Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri, bado tuko katika Suratul Baqara. Leo tunaondokea aya nambari 276. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yamhaqu Allahu riba. Yamhaqu Allahu, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali yenye riba. Yamhaqu Allahu riba, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali inayopatikana kwa riba. Wayurbi sadakati, na anaitia baraka mali inayotolewa sadaka au zaka. Wallahu, na Allah, la yuhibbu kulla kafarin athim, hampendi kila kafiri mwenye kufanya madhambi. Yamhaqu Allahu riba, anaiondoshea baraka Allah arriba, mali ya riba au muamala ambao ndani yake una riba. Wayurbi sadakati, na anautia baraka muamala ambao unatolewa sadaka. Wallahu, na Allah, la yuhibbu, hampendi kulla kafarin athimin, kila kafiri mwenye kufanya madhambi. Yuhliku Allahu, anaiangamiza Allah almala ribawi, mali ya riba, wa yudhhibuhu, na anaiondosha kabisa. Anaiondosha mali hiyo imma hassan hissan, imma anaiondosha kihisia kabisa, bitalfihi, kwa vile kuharibika kabisa, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Au maana, au anaweza akaiondosha mali hiyo kimaana. Kimaana vipi? Yani binazi albaraka minhu, kwa kuondoa baraka kwenye mali hiyo. Wayazidu sadakati, na Allah anazidishia baraka mali inayotolewa sadaka. Wayunamiha, na huikuza mali hiyo. Bimudhaafatin thawabaha, anaikuza kwa kuongeza malipo yake. Falhasanatu biashri amthaliha, kwa sababu jema moja ni kwa 10 mfano wake. Ila sab'i mi'atin dhifin, mpaka 700 na zaidi. Ila adhafin kathira, na ziada nyingi tu. Wayubariku fi amwali almutasaddiqina, na anazitia baraka kwenye zile mali za wenye kutoa sadaka. Zile mali za kutoa sadaka Allah anazitia baraka. Wallahu la yuhibbu kulla man kana kafira, Allah hampendi kila yule aliyekuwa kafiri, anidan, mwenye jeuri, mustahillan lilharami, yule mwenye kuhalalisha haramu, akiambiwa riba yanaona habari hana, kwambia sawa sawa tu. Mutamadiyan fil maasi, yule ambaye mwenye kuendelea kufanya maasi, wal athami, na madhambi. Yuhliku Allahu, anaiangamiza Allah almala ribawi, mali ya riba, wayudhhibuhu, na anaiondoa kabisa, kaipotezelea mbali. Inapotezwa mali hiyo kwa hali mbili, ima hisan, ima itapotea kihisia, kwa maana mali yenyewe kabisa iondoke. Inaondoka kivipi? Bitalfihi, kwa kuharibika, yatokezea hili na hili iharibike, atokee mwizi aibe, hamna kitu, wala haudhalika, na mfano wa hayo. Au maana, au ataiondosha kimaana. Kimaana ni vipi? Yani binazi albarakata minhu, ataondoa baraka kwenye mali hiyo, itakuwa haina baraka hiyo, inakuwa imeondoshwa kimaana. Wayazidu sadakati, na anazidisha Allah mali itolewayo sadaka. Wayunammiha, na huikuza, bimudhaafati thawabiha, kwa kule kuzidisha na kuongeza malipo yake. Falhasanatu, kwani jema moja analipa biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila sab'i mi'atin, mpaka 700 dhaifi na zaidi, ila adhafin kathira, na ziada nyingi.
Wayubariku fi amwali mutasaddiqin, na Allah anabariki na kutia baraka kwenye zile mali za wale ambao watu wake wanazitolea sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla man kana kafira, na Allah hampendi kila aliyekuwa kafiri, anidan, mwenye jeuri, mustahilan lilharami, yule mwenye kuhalalisha ya haramu, mutamadiyan fil maasi, mwenye kuingia na kuendelea kufanya maasi, wal athami, na madhambi. Allah huyo hampendi. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wa akamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum, watapata malipo yao kamili, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na wala hapata kuwa na hofu juu yao kuhofia kule mbele wendako, wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunikia huku walikoondoka kwamba wameacha nini na nini. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum, watakuwa na malipo yao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hakutakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na wakamfuata mtume wake, wa amilu al-a'mala saliha, na wakafanya matendo mema, wa adau salata, wakatekeleza sala tama kiukamilifu, ala ma sharaa Allah, kwa mujibu wa vile alivyoiwekea sheria Allah, wa atu zakata amwalihim, na wakatoa zaka za mali zao, liman yastahiquha, kuwapa wale wenye kustahiki, lahum thawabuhum, watakuwa na malipo yao kamili, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, fima yastakbilunahu, katika yale ambayo watakutana nayo huko akhera, min umurihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia, ala ma fatahum, katika yale walioyaacha, min dunia, duniani, wa naimaha, pamoja na neema za dunia zote mtu ataacha wala hahuzuniki. Innal ladhina amanu billahi, hakika wale waliomwamini Allah, wattabau rasulahu, na wakamfuata mtume wake, wa amilu amala na al-a'mala, na wakatenda matendo saliha mazuri, matendo mema, wa addu salata, wakatekeleza sala tama kiukamilifu, ala ma sharaa Allahu, kwa mujibu wa vile Allah alivyoweka sheria, wa atu zakata amwalihim, na wakatoa zaka za mali zao, liman yastahiquha, kuwapa wale wanaostahiki, lahum thawabuhum inda rabbihim, wana malipo yao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu juu yao, fima yastakbilunahu, kwa yale watakaoyakuta mbeleni huko wanakokwenda, min umurihim, katika mambo yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunikia, ala ma fatahum, juu ya yale walioyaacha duniani, fi dunia, katika dunia, wa naimaha, na neema za dunia. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, wadharu, na acheni kudai tena, ma bakia, yale madeni yaliyobaki ambayo hamjalipwa, min riba, katika riba, msiyadai tena yale, wasameheni watu wao. Lakini mtafanya hivyo in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi muamini kweli munamwamini Allah, basi yale madeni mnayoyadai ya riba mtayaacha, hamtokwenda kuwadai wale watu wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, wadharu, na acheni, ma, yale madeni ambayo mnaoyadai, bakia, yaliyobaki, min riba, ya riba. Na mtu ulimkopesha kwa riba, basi yale madeni ya riba yale acheni, wewe mwambie akulipe ule msingi tu wa mali yako. In kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini wa kweli, basi madeni ya riba hamtoyadai tena.
Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomuamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mkamfuata mtume wake. Khafu llaha, muogopeni Allah, bi an tamtathilu, kwa kufuata awamirahu, amri zake, watajtanibu nawahihi, na kujiepusha, jiepusheni na makatazo yake. Waturuku lmutalaba, acheni kudai, bima bakia, yale yaliyobaki, lakum, kwenu, min amwali ribawia, miongoni mwa mali za riba, inda nasi, kwa watu ambao yapo watu. In kuntum mu'minina haqa, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, billahi, kumwamini Allah, wa bima nahakum anhu, na munayaamini yale anayokukatazeni, min riba, katika riba, basi musidai tena mali za riba mnazodai, ziwacheni. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi mliomuamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake. Khafu llaha, muogopeni Allah. Kivipi? Bi an tamtathilu, mumuogope Allah kwa kufuata awamirahu, amri zake, watajtanibu, na jiepusheni na wahihi, na makatazo yake. Waturuku lmutalaba, acheni kudai, bima bakia, yale yaliyobaki, lakum, kwenu, min amwali ribawia, miongoni mwa mali za riba, inda nasi, zile ambazo ziko kwa watu mnawadai, acheni kudai riba. In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, billahi, kumwamini Allah, wa bima nahakum anhu, na munaamini yale aliyokukatazeni nayo, min riba, katika riba, basi usidai mali ya riba, dai ile ambayo ni asili ya msingi wa mali yako. Fa in lam tafalu, ikiwa hamkufanya hivyo, yani mkaacha ilo katazo, mkenda mkaendelea kudai riba, basi fahamuni ya kwamba faadhanu, tangazeni biharbi, tangazeni vita, min Allahi, kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake. Manake mhakikishe kwamba sasa mtakapoendelea na kudai mali za riba, manake sasa mnatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tangazeni vita na Allah kwamba sasa mtapambana na Allah na mtume wake. Wa in tubtu, lakini kama mtatubia makosa ya kuchukua riba, falakum ruusu amwalikum, nyinyi mna haki ya kudai ile rasilimali yenu. Falakum ruusu amwalikum, mna haki ya kudai rasilimali zenu. Tunafahamu rasilimali eh? Yaani kwamba wewe ulikopesha maji haya, kwa mfano maji yanauzwa 500 mfano eh? Ndio yanavyouzwa, na 500 ukiuza tayari faida ishafanyeje? Ishaingia. Lakini wewe ulimkopesha mtu kwa 2000. Kwa hiyo wewe ruusu amwalikum ni kudai 500. Tunafahamiana eh? Ile 1500 ile ndiyo riba. Kwa hiyo ile inabidi msidai tena, kwa sababu riba jamani zimegawika aina mbili eh? Riba ziko za aina mbili, kuna riba alfadli na riba nasia. Kuna riba alfadli na riba annasia. Riba alfadli yani riba ya kuongeza, ndio kama hiyo kwamba maji yanauzwa 500, lakini kwa kuwa mimi wewe nakukopesha inabidi uongeze, utakuja kunipa 3000. Hii inaitwa riba alfadli. Tuko pamoja? Halafu kuna riba nasia. Riba nasia ni riba ya kupitiza muda, kwamba nakukopesha haya maji shilingi 500 kwa mfano tayari eh? Lakini mpaka tarehe 10 uwe ushanilipa. Tupo? Ikifika tarehe 10 hujanilipa, naongeza dau. Tunaelewana? Na hivi ndivyo walikuwa wakikopeshana katika mashariki. Watu walikopeshana vitu vidogo mpaka madeni yakawa makubwa kwa kuongezeka ongezeka, kwamba mtu anafika siku aliyotakiwa kulipa hajapata, anaongezewa, yafika apewa muda mwingine, na huo muda unafika hajapata, paongezwa mpaka linakuwa deni kubwa. Asili yake pengine ilikuwa 1000, 2000. Hii inaitwa riba nasia. Kwa hiyo anasema fa in lam tafalu, ikiwa hamkufanya hivyo, hamkufanya vipi? Yani hamkuachana kuyadai yale madeni ambayo mlikopeshana kiriba, hukuacha bado unakwenda kuyadai, basi faadhanu biharbi, tangazeni vita, min Allahi, kupigana na Allah wa rasulihi, na mtume, kama mnaweza basi sawa. Lakini fa in tubtum, iwapo mtatubia, wa in tubtum, iwapo mtatubia, manake mkaachana na kudai mali za riba tena, falakum ruusu, ni haki yenu, ruusu amwalikum, ule msingi wa mali zenu, rasilimali zenu, ile utadai. Hujaambiwa ndo usamehe yote, ule msingi wa mali yako, maana yake nasema rasilimali yako ile ni haki yako, ile riba ndio sio haki. La tadhlimuna, msidhulumu watu kwa kuwadai riba, wala tudhlamuna, wala na nyinyi msikubali kudhulumiwa. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, faadhanu biharbi, basi tangazeni vita, min Allahi, ya Allah wa rasuli, na mtume wake. Wa in tubtum, mkitubia, falakum ruusu amwalikum, ni zenu nyinyi, ni haki zenu zile rasilimali zenu mtadai hizo. La tadhlimuna, msidhulumu, wala tudhlamuna, wala msidhulumiwe. Anasema fa in lam tafalu ma umirtum bihi, kama hamkufanya kile mlichoamrishwa nacho, faalamu, tambueni, wastaikanu, tena yakinisheni kabisa, biharbi min Allah, kwamba kutakuwa na mapigano, vita kutoka kwa Allah wa rasuli na mtume wake. Wa in tubtum ila Allah, na mkitubia kwa Allah, wataraktum riba, mkaacha riba, falakum, basi ni haki yenu, qadru ma, kile kiwango ambacho aqradtum, mlichokopesha, min ruusi amwalikum, kutokana na rasilimali zenu. Sio kama nafahamika nikisema hivyo. La tadhlimuna ahada, musimdhulumu yoyote, biahdi ziada, kwa kuchukua ziada, ala rasi malikum, ziada kuliko ile rasilimali yenu, msifanye hivyo. Wala tudhlamuna, wala na nyinyi hamtadhulumiwa, binnaksi minha, kwa kupunguziwa ule rasilimali zenu. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, basi ma umirtum, hamkufanya kile mlichoamrishwa bihi, mambo hayo, faalamu, tambueni, wastaikinu, na yakinisheni, biharbi min Allah, kwamba kutakuwa na vita vitokavyo na Allah wa rasuli na mtume wake. Wa in tubtum ila Allah, kama mtatubia kwa Allah, wataraktum riba, mkaacha miamala ya riba, falakum, basi ni haki zenu kudai kadru, kiwango ma kile ambacho akaradtum, mlichokopesha, min ruusi amwali, kutokana zile rasilimali zenu tu. La tadhlimuna ahadan, msimdhulumu yoyote, biakhdhi ziada, kwa kuchukua zaidi ya rasilimali, ala rasi amwalikum, zaidi ya ile rasilimali yenu. Wala tudhlamuna binafsi, na wala nyinyi msidhulumiwe kwa kupunguziwa minha, hizo rasilimali zenu. Wa in kana dhu usratin, ikiwa huyo aliyekopeshwa ni mtu mwenye maisha magumu. Wa in kana, kama atakuwa aliyokopeshwa dhu usra ni mwenye hali ngumu ya kimaisha, basi fanadhiratu, msubirie, mpe muda, ila maisara, mpaka muda ambao atakuwa na hali nyepesi, mambo mazuri ya kulipe. Usimlazimishe kwamba lazima ulipe, hana sasa atakwenda iba huyo. Wa antasaddaqu, lakini mkiamua kuwapa sadaka, manake ukawasamehe, ndio sadaka hiyo. Kama bwana, nimekusamehe kabisa. Khairul lakum, ni bora zaidi kwenu hao wenye hali ngumu. Lakini in kuntum ta'lamuna, ikiwa mwajua lenye kheri na nyinyi, basi kuwasamehe wale ambao mmewakopesha wakati wana hali ngumu. Kazi yako unapanga tarehe, tarehe yafika pia hana kitu, ushapanga tarehe zaidi ya mara nne na inafika hana kitu. Sio kwamba hataki kulipa, kuna watu wanacho hawataki kulipa, huyo sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema matlul ghani dhulmun yahillu irduhu, kurefusha deni kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma na inafaa kumvunjia heshima. Kwamba wewe pesa wapata, lakini unajitia manake bwana bado nistahimilie. Haya, unastahamiliwa.
Mpaka lini bwana? Mpaka kesho kutwa. Kesho kutwa inafika unaongeza tena, kesho kutwa inafika unaongeza tu. Hii unarefusha deni. Anasema matlul ghani, wewe unafanya dhulma. Mtume anasema wewe ni halali kuvunjiwa heshima. Ukimpata mtu mkorofi mkorofi kama mie, na kama nakuweza, nikikuta njiani na kupiga kini njiani, alafu natia ndole mifukoni, natoa cha kwangu. Ukisema ule mstazi mshenzi, sio mshenzi, mshenzi wewe. Utaki nilipa kitu changu, pate uwezo wa kunilipa unao. Tuko pamoja eh? Uislamu hauko kinyonge nyonge kiasi hicho. Sasa bana, sio msubiri kule. Tumeambiwa halali kumvunjia heshima huyu, maana ataka kuvunjiwa heshima. Kwa nasema wa in kana dhu usra, ikiwa aliyekopesha ni mwenye hali ngumu, maisha yake magumu, hana cha kukulipa, basi fanadhiratun, unatakiwa umsubirie wewe, ila maisara, mpaka muda ambao utakuwa wepesi kwake kulipa. Na muda wepesi maanake pale atakapopata. Wa anta saddaku, na mtu kama huyo kama utampa sadaka kwa kumsadakia, kumsamehe lile deni, madhali ana hali ngumu, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, lakini kama mnajua chenye kheri. Anasema wa in kana man tutalibunahu, ikiwa yule mnayemdai bidaini, mnayemdai deni, muusira, ni mwenye hali ngumu ya maisha, la yajidu, hana sadada cha kulipia dainihi, deni lake, basi faakhiru, chelewesheni kidogo, mutalibatihi, kule kumdai, ila an yatayassara lahu lmal, mpaka itakaporahisika kwake kupata mali. Wayajidu ma yakdhi, na akapata kile cha kulipa bihi daini, cha kulipia mali hiyo deni. Lakini wa anta tasaddaqu alayhi, kama utamtasadakia bitarki almutalaba, kwa kuacha kumdai bidaini, lile deni, au iskati baadhihi, au ukaangusha baadhi ya deni, pengine wadai 5,000, kama basi nipe 4,000, umepunguza mali, umeangusha baadhi ya deni. Iskati baadhihi anhu, kwa kuangusha baadhi ya deni, khairul lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua fadla dhalika, ubora wa hayo, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu. Wa in kana man tutalibunahu, akiwa yule munayemdai au munayemfuata bidaini, kumdai, musiran, ni mtu mwenye hali nzito, hali ngumu ya maisha, la yajidu, hana sadada dainahu, cha kulipia deni lake, la yajidu sadada daini, hana cha kulipia deni lake, basi fa akhiru mutalibatihi, mpeni muda ya kumfata kwake kumdai, ila an yatayassara lahu, mpaka itakapowepesika kwake almala, kupata mali. Wayajidu, na akapata ma yakdhi, kile cha kulipia bihi, kitu hicho daina, cha kulipia deni. Wa anta tasaddaqu alayhi, na kumsadakia huyo, bitarki mutalaba, kwa kule kuwacha kabisa kumdai bidaini, lile deni, au biiskati baadhihi anhu, au kwa kumpunguzia baadhi ya lile deni, khairu lakum, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna fadla dhalika, ikiwa mnajua ubora wa hai wa jambo hilo, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Siku gani? Imekuja kwa nakira, manake haitambuliki, sio maarifa, aijua Allah mwenyewe. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fi ila Allah, ambayo mutarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ma kasabat, kile ilichochuma, wa hum la yudhlamuna, nayo hawatadhulumiwa. Hii ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'an. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fihi, mutarejeshwa kwenye siku hiyo, ila Allahi, kwa Allah. Thumma tuwaffa, kisha ikalipwa kullu nafsin, kila nafsi, ma kasabat, kile ilichokichuma, wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa chochote. Wakhafu adhaba, ogopeni adhabu yaumin, Ogopeni adhabu ya siku ambayo turjauna fihi jamia, mtarejeshwa kwenye siku hiyo nyote, ila Allahi, kwa Allah. Watakumuna, na mtasimamishwa, baina yadaihi, mbele yake. Thumma tu'ta kullu nafsin, kisha itapewa kila nafsi, jazaa ma kasabat, malipo ya kile ilichochuma, min khairin au sharri, iwe ni khairi au shari. La yudhlamuna, haitadhulumiwa nafsi, binaksi thawabi, kwa kupunguziwa malipo, hasanati, ya mema yao, wala biziyadati aluquba, wala kwa kuongezewa adhabu, ala sayiati, zaidi ya makosa yao, hawatadhulumiwa kwa hivyo. Wakhafu adhaba yaumin, ogopeni adhabu ya siku, turjauna fihi, ambayo mtarejeshwa siku hiyo, jamia, nyote, ila Allahi, kwa Allah. Watakumuna, na mtasimamishwa, baina yadaihi, mbele yake. Thumma tuta kullu nafsin, kisha itapewa kila nafsi, jazaa ma kasabat, malipo ya kile ilichochuma, min khairin au sharri, ikiwa ni kheri au ni shari. La yudhlamuna, hawatadhulumiwa, binaksi thawabi, kwa kupunguziwa malipo, hasanati, ya mema yao, wala biziyadati aluquba, wala kwa kuongezewa adhabu, ala sayiatin, zaidi ya makosa yao. Hapana, mtu anaadhibiwa kwa mujibu wa makosa yake. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min a'dhami alkabairi aklu riba, miongoni mwa madhambi makubwa sana ni kula riba. Na leo riba zimeenea, imekuwa kama jambo la lazima. Maanake sasa hivi kuna biashara tena zinaingiza pesa kwelikweli za riba, wala mtu halipi kodi, hakati leseni. Tofauti na kwenda kufungua nini sijui, kila siku utalipa leseni. Mtu ana laki yake 5, basi mtaani anakopesha. Ukienda wewe wataka 50,000 unapewa, na tarehe gani utakuja kulipa 80. Kwa pamoja. Sijui ukachukua laki, anakuja kulipa 100,000 na yaani biashara hiyo tu watu wanafanya. Tujue ya kwamba katika dhambi kubwa sana ni riba. Riba ni katika matendo ya maasi yaliyokuwa ni madhambi makubwa. Aklu riba, kula riba. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana tawaada Allahu, akatishia amani Allah Taala mtukufu, akilahu, kumtishia amani yule mlaji wa riba, amemtishia amani bilharbi, anamtishia naambia tutapigana vita ni wewe. Faadhanu biharbi min Allah, si ndio? Kwa hiyo aliposema kwamba kama hamkuachana basi vita inatangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni vitisho vikubwa sana kuonyesha ubaya wa hilo jambo. Wa bimahki, na pia akatishia amani kwa kufuta ile mali kabisa, fi dunia, duniani, watakhabutu fil akhira, na pia yeye atakwenda kuanguka anguka kule akhira, kama tulivyoona huko nyuma kwamba alladhina yaqumuna riba la yaqumuna kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, tumepita huko nyuma. Lakini pili, aliltizamu biahkami shar'i, kule kukamatana na hukumu za kisheria, bilmuamalati maliya, katika miamala ya kimali. Hili jambo yanzilu lbarakata, linasababisha kushuka, yanzilu lbarakatu inasababisha kushuka baraka kwenye mali hiyo, wanamau, na kukua hiyo mali pia ndani yake. Lakini tatu, fadlu sabr, pia aya zinaonyesha ubora wa uvumilivu wa subra, ala almusiri, kumsubiria yule mwenye hali ngumu, wa takhfifi anhu, na kumfanyia takhfifu, bitasadduqi alayhi, kwa kumtasadakia, bibaadhi daini, katika baadhi ya deni, au kullahu, au deni lote, unamwambia basi nakuachia mimi deni, basi kuwa na amani kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidaini, mtapokopeshana madeni. Idha tadayantum, mtapokopeshana bidaini, madeni, Basi ila ajali musamma, mpaka muda maalum uliopanga. Faktubuhu, basi andikeni hilo deni, andikianeni, msikopeshane kienyeji. Si dhambi, lakini hii amri min babi irshad, imekuja katika upande wa kuelekezwa watu kupata usalama wa mambo yao. Basi mnapokopeshana andikianeni. Tena waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, muandishi, bil adli, huyo muandishi pia awe aandike kwa uadilifu, kwa sababu kuandika pia kuna ufundi, si kila aliyesoma ajua kuandika. Aandike huyo atakayeandika deni, aandike bil adli, kwa uadilifu, kwa usawa kabisa. Wala yaaba katibu, wala asije akakataa muandishi, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyofundishwa na Allah, asikatae. Faliyaktubu, na aandike. Tena waliyumli, na amtamkie maneno ya kuandika, alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye ndiye mwenye haki, amtamkie kwamba andika, mimi fulani bin fulani leo tarehe kadha namkopesha mtu fulani kitu kadha. Al-imla, yale maneno, si ndio? Siku hizi hatufahamu, zamani ilikuwa inafahamika haya, maana zamani watu wengi ilikuwa hawajui kuandika, basi ilikuwa watu ni kuandika barua na kuita, unaitwa kila siku, baba njoo niandikie barua. Sasa yule tena yeye ndio mwenye kufanya imla, wewe unaandikaje? Kuna mmoja aliletewa barua na mtoto wake anakaa Dar es Salaam, akamwita mtu aje amsomee, kamsomea kwa sauti, alimaliza amuuliza, sasa baba wamuonaje yule mwenzako? Kasomewa barua yatoka kwa nani? Kwa mtoto wake, yashasomewa. Aulizwa sasa, wamuonaje? Lakini hajakuwa mzuri. Mimi sijienda, lakini si nimekusomea hapo barua. Kwa hiyo waliyumli, na atamke maneno ya kuandikwa. Yupi? Alladhi alayhi alhaq, yule ambaye ndiye mwenye haki. Wewe ndio tamka maneno, mwandishi aandike. Kama haujui kuandika, wajua kuandika, unaweza kumtamkia mtu andika mwenyewe. Tena waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Kivipi? Wala yabkhas minhu, asije akapunja akadhulumu katika uandishi shay'an, chochote hata kiwe kidogo. Kama anadaiwa 1,032,000 na shilingi 50, basi asije akasema hii 50 asiiandiki, hata kama ni kidogo, andika. Fa in kana alladhi, kama atakuwa yule ambaye alaihi alhaqu, mwenye haki, safiha, si mtu ambaye mwenye kuelekeza maneno. Safiha ni mtu ambaye hagozi maneno. Tunaelewana? Sasa yeye ni safiha, anamkopesha mtu. Sasa yeye imla atafanyaje huyu? Ile kutamka maneno, atatamka maneno gani? Na yeye ni safiha. Akiwa safiha au dhaifan, au ni mnyonge, pengine mtoto mdogo, au la yastati'u, au hana uwezo anyamillahu, kutamka hayo maneno, basi faliyumli, na amtamkie waliyuhu, walii wake, yule walii wa yule kijana au yule mtu anayekopesha, ndio atakuja pale kutamka maneno. Andika hivi kwamba huyu fulani leo tarehe fulani anamkopesha huyu fulani kadhaa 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 kadhaa, asimamie walii wake kutamka. Madhali huyu ni safia, hawezi kuongoza maneno. Lakini faliyumlil waliyuhu biladli, Amtamkie maneno hayo walii wake, lakini na yeye atamke kwa uadilifu, asiongeza kitu na akaona kwa sababu hiyo safia, acha nitie na cha kwangu huko. Tena wastashhidu, wekeni shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume zenu, yani wanaume wa Kiislamu. Wakati mnaandikiana pawepo mashahidi wawili wanaume. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawatakuwepo wanaume wawili, basi farajulun wa imraatani, hata mwanamme mmoja na wanawake wawili. Maana wanawake wawili wanasimama nafasi ya mwanamme mmoja. Farajulun wa imraatani, mwanamme mmoja na wanawake wawili. Tena mimman tardhauna, lakini mashahidi wawe mimman tardhauna, wawe ni miongoni mwa wale ambao mwawakubali, mwaridhiana nao, mina shuhadai, katika ushahidi. Akija shahidi wajua, huyu mbabaishaji, unaweza kukataa. Unajua huyu ni dhalimu, huyu ana tatizo. Tena hata mahakamani, kisheria mahakamani, shahidi kama humuelewi vizuri, nifahamike hiyo kumuelewa vizuri sio humjui sura. Yaani pengine ni mtu matatizo matatizo, yani si mtu mkweli, pengine ni mtu wa kupokea rushwa, na unajua huyu kesha kula rushwa aje anikandamize, wamkataa pale pale mahakamani. Nanyanyua mkono, ambia mheshimiwa hakimu, huyu shahidi mimi simkubali. Utatoa sababu zako za kutokumkubali, maana sio kwamba useme tu simkubali we basi hautakubaliwa. Utatoa sababu zako kwa simkubali, zikionekana zina msingi, shahidi hakubaliki. Tunaelewana? Lazima iwe mimman tardhauna, miongoni mwa wale ambao mnawakubali, yani mnaridhia nyinyi, mina shuhadai, katika majote mwakubali huyo ushahidi wenu. Kwa hiyo wawe wawili wanaume kivipi? Antadhilla ihdahuma, kwamba akija akisahau mmoja wapo, tena hasa wale wanawake, ndio maana wakaambua wawili wale, maana wale mambo mengi wanakuwa wasahau sahau. Kuna mambo mengine tu kwenye mambo yao tu fulani huwa hawasahau. Yale makosa makosa mfalme amemfanyia, hayo hasahau hata miaka 20. Hata miaka 20. Kuna siku anasema mimi sisahau siku fulani ulinifanyia hivi, lakini haya mambo mengine hasahau sahau nyingi. Ndio maana wakatakiwa wao badala ya mwanamume mmoja wao wawe wangapi? Wawili. Kwa wanaume wawili wao wawe wanne. Kwa nini? Sababu ni kwamba antadhilla ihdahuma, akija akisahau mmoja wapo, fatudhakira, atakuja kukumbushwa ihdahuma, na yule mmoja wapo, al-ukhra, kumkumbusha mwingine. Wala yaaba shuhadau, na wala wasije wakakataa mashahidi, idha maduu, pale watakapoitwa kuja kutoa ushahidi. Hapa kuna hali mbili. Mashahidi, wala yaaba shuhadau idha maduu, wasikatae mashahidi watakapoitwa. Kuitwa katika hali mbili, utakapoitwa uje ukae shahidi ushuhudie, na hali ya pili kushashuhudia kumetokezea matatizo, waitwa mahakamani, usikatae kwenda. Tufahamiana? Wala yaaba shuhada, wasijekataa mashahidi idha maduu, pale watakapoitwa. Kuitwa kwenye nini? Kwamba sisi tunataka kufanya mkataba, sasa tunataka mashahidi, tumekukuta tukubali wewe bana, njoo ukae shahidi, usikatae. Sasa ushahidi usikatae. Na vile vile kushashuhudia sasa, imetokezea tatizo, watu wamekwenda mahakamani, wewe ndio shahidi. Sasa umetakikana kwenda kutoa ule ushahidi ushuhudia, usikatae kwenda. Yaani wewe ukatae kwenda kutoa ushahidi, umwache mtu adhulumiwe, ni kosa kubwa hilo. Ndio maana unatakiwa uende, usikatae kitu. Idha madhu wala tasamu, wala msichoke, antaktubuhu, kuliandika deni, saghira, liwe ni dogo au kabira au kubwa, hata senti andika na senti fulani, ila ajalihi, tena andika mpaka na ule muda wake waliokubali, mpaka lini.
Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, ndiyo uadilifu mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo kunyoosha maelezo. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo utafanya wewe uyanyooshe maelezo, ule ushahidi utanyooka. Maana ukaenda ukitoa ushahidi utasema hasa kwamba bwana huyu tarehe fulani saa fulani alimkopesha fulani shilingi kadha na senti fulani, na ilikuwa muda mpaka siku fulani. Yani vyote waeleza vyote, lakini hamjaandika, maneno yatakuwa hayajanyooki. Sema mimi nishuhudia kweli, sasa shilingi nimesahau mimi, lakini najua alikopeshana kweli. Sasa hapa ina maana ushahidi haukunyooka vizuri. Mimi nilikuwepo kweli, lakini sasa sikumbuki kiasi gani ilikuwa na ule muda nishakusa, lakini hapa maelezo hayajanyooka. Unaweza mtu ukamkosesha nini haki yake kwa sababu ya ushahidi wako haujanyooka, lakini kama umeandika kila kitu, ina maana maelezo yatanyooka. Jamani, aya kubwa katika Qur'ani ni hii peke yake. Ukiulizwa aya kubwa katika aya refu, sio kubwa, nasema aya refu, basi msafu mzima hivyo aya refu inachukua peji nzima, Inaitwa aya ya deni. Wala tasamu, msichoke, an taktubuhu, kuliandika deni, saghira au kabira, liwe dogo au kubwa, ila ajalihi, mpaka na muda wake wa kuliandika. Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, hiyo ndio itakuwa imenyooka uadilifu mbele ya Allah. Wa aqwamu lishahada, na ndiyo jambo ambalo litafanya ushahidi unyooke. Wa adna, na litapelekea jambo la kuandika, alla tartabu, musitie wasiwasi kwamba lakini hakuna lakini, tutakuwa hakuna shaka, ila isipokuwa antakuna tijara, ikiwa sasa ni biashara, si makopeshano, ni biashara hadhira ambayo ipo biashara hiyo pale pale, tunasema cash money, tupo Isipokuwa ikiwa ni tijara, ni biashara hadhira ambayo cash money mnasema, basi tudirunaha, ambayo munazungurushiana bainakum, baina yenu, hiyo falaisa alaikum junahu, hakuna juu yenu udhambi, alla taktubuha, ikiwa hamkuandika, si lazima. Madhali pale kila mmoja apata chake, wewe ni cash money, wewe ushashika cha kwako na yeye kashashika cha kwake. Lakini pamoja na hivyo pia nayo kuandika ni vizuri, tena hasa kwa ulimwengu wetu huu. Maana yake mtu anaweza akakuuzia, kishapokea pesa alafu anakwenda kukataa, sijamuuzia tena, ushahidi wako tena, andika risiti na kuwa hapo risiti yako iko wapi? Sema maana yake ndio kunipa risiti mimi bwana, na kitabu cha risiti hichi hapa. Wewe mwizi bwana, umeniibia. Utakuja kosa. Kwa hiyo kuandikiana ni kitu muhimu sana. Usione kwamba ni serikali inapiga kelele, na wewe mwenyewe kwa usalama wa kutokudhulumiwa. Lakini kama mnaaminiana hamna shida. Madhari ni cash money. Falaisa alaikum junahu alla taktubuha, hakutakuwa na dhambi kama hakuandika. Lakini washidu, hata hivyo ekeni mashahidi idha tabayatum, mnapouziana. Washidu idha tabayatum, shughulisheni, ekeni mashahidi mnapouziana. Kwa leo mashahidi ile risiti. Wala yudhara katibun, na asije akadhuriwa jamani mwandishi. Maana saa nyingine wanakataa kwa sababu ya hayo madhara. Kuna watu ni wababaishaji, tena wanajua kubabaisha, wamesomea kubabaisha. Yaani wewe ukiingia kwenye kujifanya, siku hizi mkataba unaandikwa na wanasheria, si ndio? Sasa wewe ukikosea kosea, kuna watu ni wajanja, unaweza ukajikuta wewe mwandishi umeingia makosani, wakakuweka kati wewe. Asidhuriwe mwandishi, wala shahidu, wala shahidi asidhuriwe.
Maana kuna watu ndio kama hivyo, shekhe, umeshuhudia, unakwenda kutoa ushahidi, anakuja mtu anatia nani yule, unaita nani huyu, wakili. Wakili anataka kupiga maswali ya ajabu ajabu ili akubabaishe tu. Wewe umesoma wapi wewe? Nimesoma Pemba. Wapi? Sasa maswali yanahusu nini? Lakini atakuuliza maswali ya huko mwaka gani? Sijui na hivi, yaani tele mpaka alimradi wewe ukwange tu apate kipengele akukamati. Si unaona muongo mahakamani, sema muongo mahakamani huyo. Asidhuriwe shahidi kwa kumtiatia mikiki, pengine shahidi wenyewe akina mie. Na wewe ukiona lile jengo tu la mahakama waanza kujisikia choo. Ndio tulivyo, uongo kweli? Kwa sababu tulitakiwa tuende sana kule mahakamani ho. Hiyo ni haki ya kila mtu. Ulitakikana wewe kama ni raia basi uende mahakamani sana ukasikilize sikilize ile kesi. Kuna faida nyingi ndani yake. Unapata kutoka kwanza uoga, lakini pia unapata kuona na vile mambo yaendapo. Sio kasema mie kule seni. Ule hawendi wakosaji tu, wenda wadhulumiwa pia kule. Ukiona kwamba hutakwenda kwa sababu ni ustazi sana, waweza kwenda kule. Kuna watu wale mpaka waliofungwa wako gerezani, si kwamba wote wamefanya makosa, wengine wamedhulumiwa. Kwa kuwa sasa wewe hujui, ukifika pale watetemeka, basi unaingia makosani. Wala hakimu hayuko kwenye makosa akikufunga, madhali maelezo yako hayakuongoka. Yeye anatakiwa atizame kwa mujibu wa maelezo yalivyokuja, amenyoka yupi kanyoosha maelezo. Sasa yeye maelezo hukunyosha, umepindisha pindisha, umetetemeka tetemeka, mwenzako yeye kaishazoea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe kinyume na hivyo, ndo kama hivyo. Umekwenda wewe shahidi, ukipata mtu akikutikisa pale unaanza kuharisha pale pale, mwisho wakataa hasa pale pale, mimi lakini sijashuhudia kweli. We sasa wajitia makosani mwenyewe, watakafungwa kabla hujatoa maelezo kwa sababu ya uoga. Kwa hatutakiwi na hawa nao kuwatia mashakani, ndio kama hivyo. We kushajiona una uwezo mkubwa wa kusema, ndio mahakama we una ushahidi, yani mahakama we ndio si nyumba yako, kushazoea sana, pengine una wenyeji wengi tu, mwenzako hana, ukasema umtietie matatizo. Usifanye hivyo. Wala yudhara katibun wala shahid. Wa in taf'alu, na iwapo mtafanya hivyo vipi? Yani mutawatia matatizoni, mtawadhuru waandishi na wale mashahidi. Fa innahu fusuqun bikum, huo ni uhuni kwenu, huo ni uhuni, ni ufasiki, na Allah hawezi kukuacha hata siku moja. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Wa yuallimukumullahu, na anakufundisheni Allah. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu ni mjuzi, anajua. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum, mtapokopeshana, bidaini, madeni, ila ajali musamma, mpaka muda maalumu, faktubuhu, liandikeni deni hilo. Waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, mwandishi, biladili, kwa uaminifu. Wala yaba katibun, wala asikatae mwandishi, an yaktuba, kuandika, kama allamahu Allahu, kama alivyofundishwa na Allah. Falyaktub, na andike tena. Waliyumli, na amtamkie maneno ya kuandika, alladhi, yule ambaye alaihi alhaqu, yeye ndiye mwenye haki yake, ndio anampa mtu ili ajiandikwe, yeye ndio atamke maneno ya kuandika. Waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake, asije akaongeza mambo. Wala yabkhas, asije akapunguza, minhu, katika deni, shaia, chochote. Fa in kana alladhi, ikiwa yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye yeye ndiye mwenye haki, safihan, hawezi kuongoza maneno, tunamwita mpumbavu, sijui safiha, tumwiteje? Saidieni ni hapo, sijui tamkie neno gani. Bila shaka mshamjua eh? Ni mtu ambaye hawezi kuongoza maneno, twamwitaje? Mpumbavu, twamwita vipi? Haya, nyamazeni hivyo hivyo. Haya, akiwa safihan, akiwa huyo mwenye haki, yani hawezi kuongoza maneno, Na yeye ndiye alitakiwa atamke maneno yaandikwe. Sasa yeye kutamka hawezi kuongoza. Au dhaifan, au ni dhaifu, pengine mgonjwa, kaparalyze mdomo, hawezi kuzungumza vizuri. Au la yastatiu an yumillahu, au hawezi kutamka yeye hayo maneno, basi faliyumli, amtamkie waliyuhu, wali wake, yani msimamizi wake, bila adili, tena amtamkie kwa uadilifu. Wastashhidu, tena wekeni shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume wenu Waislamu. Fa in lam yakuna rajulaini, kama hawakupatikana wanaume wawili mashahidi, basi farajulu, hata mwanamume mmoja, lakini wa mraatani, na wanawake wawili. Je, wamekosekana wanaume? Maana yake ni wanawake watupu, itabiwa wanne. Famraatani, farajulu wa mraatani. Tena mimman, miongoni mwa wale ambao tardhauna, ambao mnaridhiana nayo, yani mnakubaliana, mina shuhadai, katika ushahidi, nyote mwakubali huyo kuwa shahidi wenu. Kwa nini watafutwa wawili? Antadhilla ihdahuma, ili akija kusahau mmoja wapo, fatudhakira ihdahuma, amkumbushe mmoja wapo, al-ukhra, mwenziwe. Tufahamiane, huu ni ushahidi wa kukopeshana. Mashahidi wangapi? Wawili. Sio kila ushahidi mashahidi wawili, yategemea na ile kesi inayoshuhudiwa. Tuko pamoja? Kuna ushahidi mwingine basi mtu lazima wanne. Kwa mfano ushahidi wa zinaa, sio mashahidi wawili, wapatikana mashahidi wangapi? Wanne. Usije ukavuta watu wawili ukaenda ukashuhudisha pale, ukaenda ukasema wanachezea bakora 80, maana itakuwa hukumu hujatimiza ushahidi. Ile lazima mashahidi wa wangapi? Wanne. Kwa inategemea ule ushahidi panaposhuhudiwa, pashuhudiwa jambo gani, basi mashahidi watakuwa watakiwa idadi gani. Sio kwamba kila ushahidi ni mashahidi wawili tu. Na anasema wala yaaba shuhadau, ndio wala wasikatae mashahidi idha maduu, pale watakapoitwa kuja kushuhudia au kutoa ushahidi. Wala tasamu, wala msichoke nyewe waandishi, antaktubuhu, kuandika hilo deni, saghiran au kabira, liwe dogo au kubwa, ila ajalihi, mpaka muda wake. Pia wamekopeshana lini na watalipana lini, usisahau kuandika hiyo. Dhalikum, kufanya hivyo, aksatu inda Allah, ndiyo uadilifu mbele ya Allah, wa aqwamu, na kutapelekea kunyoosha lishahada, ule ushahidi utanyooka vizuri. Lakini pia wa adna, na itapelekea alla tartabu, ili musiwe na shaka ile kwamba lakini nimesahau sahau, wasiwasi utaondoka. Illa an takuna, isipokuwa itapokuwa tijara, biashara hadhira ya keshmani, sawa, yani ya kulipana pale pale, tudirunaha, ambao mnazungurushiana bainakum, kati yenu, kwamba unatoa na anakupa cha kwako pale pale. Hii falaisa alaikum junahun, hakuna kwenu ubaya au dhambi, alla taktubuha, ikiwa hamkuandika. Lakini waashhidu, pia ekeni mashahidi, idha tabayatum, hata hapo mnapouziana. Hii amri narejea tena, si amri ya ujubi, ni amri ya al-irshad. Amri zinagawika aina mbili, kuna amri ya alhaqiqa na amri almajazi. Ikiwa amri ya majazi inaweza kugawika kama sehemu 15 na zaidi. Kuna sijui istihbabi, inawezekana amri ikawa ni irshadi, inawezekana amri saa nyingine wamkataza mtu litahdidi, kwa sababu mkataza mtu wamtishia amani, pia ukamwamrisha. Unamkuta mtoto wako akavaa nguo nzuri, ndio kwanza imefuliwa leo, alafu unamkuta ana pana tope, bwana hey, alafu hizo tope jipake hizo, umemwamrisha ajipake, futia hiyo nguo yako hiyo, amri hiyo, kwa maana afutie, maana yake ni tahdidi, maana yake futia uone. Sasa hii amri hii ni irshadi kwa ajili ya kuelekezwa watu miamala ambayo itakuwa hayana mashaka na wao watakuwa na usalama wa mambo yao, kwamba wanatafuta shahidi weka idha tabayatu. Wala yudhara katibu, asidhuriwe mwandishi, wala shahidu wala shahidi, Wa in tafalu, na mukifanya hivyo kuwadhuru hao, fa innahu fusuqun, huo ni ufasiki, ni uhuni, bikum, kwenu mnafanya hivi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa yuallimukumullahu, na Allah anakufundisheni yale ambayo yana maslahi na nyinyi. Wallahu bikulli shay'in, na Allah kwa kila kitu alimun, ni mjuzi. Mimi nafikiri muda tukiisoma shehe au tutapata muda kuisoma ile shehe na nakusikilizeni shehe, tuiache, tutakuja kuisoma inshallah wiki ijayo inshallah, Allah akitupa uhai na uzima. Sasa tukiingia kuisoma hii peji nzima hii, muda utaenda. Kwa tuwekeni hapo, wallahu a'lam. Kama kuna swali
Yaani
na
kuzungumza masuala ya riba haya na miamala sasa hivi inaambiwa ya bima ya afya, bima na nini. Hii inazungumzia nini?
bima ya afya, bima ya riba, bima ya ajali,
Toa kidogo pata yani
Sheikh, umesoma maswali magumu, au nataka nikiajibu haya mara pengine nitakuwa sifiki kwangu, nitakuwa mara sifiki kwangu. Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka miamala ili yawe na uhalali ni kwamba kila mmoja anatakiwa afaidike na ule muamala, sio afaidike mtu mmoja. Sasa wewe unakata bima ya afya kwa mfano, si ndio? Tuchukulie umelipa bei gani? Na 500,000, na muda wake si na muda ile inakuwa kwa mwaka au muda gani? Mwaka eh? Haya, wewe 500,000 hii una uhakika wa kufaidika? Kuna uhakika? Maanake anaweza akaisha miaka 5 wewe hujaumwa, au sivyo? Maanake nini sasa? Tutaita nini? Jina ipe mwenyewe. Mimi sitaki nitoe hukumu, nataka nifike kwangu salama. Tunaelewana? Na unaweza ukalipa pengine miaka 3 au 4 ikaisha, wewe walipa tu, lakini wewe hujafanyaje? Hujapata kufaidika na kile ulichokuwa wewe umekitoa. Sasa huu muamala ambao unaingiza faida upande mmoja, upande mwingine hana uhakika, hii ni bahati nasibu. Tunaelewana? Ni nini? Sasa sema mwenye tia bahati nasibu yafaa haifai? Na bahati nasibu ni jina tumelizua sisi tu ili kupunguza, tunasema kupunguza kasi ya nini ya maneno, lakini kisheria waita kamari. Kamari manake uhakika wa kupata wewe unakuwa vipi? Huna, waingiza cha kwako, unaweza ukafutwa usifaidike kitu. Lakini sisi tukiita kamari tunaona hapa itakuwa ngumu, tubadilishe maneno kufanya uwezo bahati nasibu. Alafu kuna maneno tele tu unaita nini, bingo, si ndio? Kwenye simu zimejaa tele hizo, mnaitaje? Na beti kubwa, beti. Haya, mtajua wewe wafaidika au kufaidika ni bahati nasibu. Kwa hiyo muamala wowote ambao unapeleka faida upande mmoja, mmoja kufaidika 0% au pengine hafaidiki kabisa, kisheria haujafaa huo. Tuko pamoja? Kisheria vipi? Haujafaa. Mfaidikaji ni yule mwenye kuchezesha ule mchezo, si mshanifahamu? Maana pengine yawezekana wamejiunga watu 10 mfano, si ndio? Yawezekana pengine kwa mwaka mzima hata mmoja hajatumia, au vipi? Aliyefaidika nani? Yule mchezeshaji, si ndio mwenye kama si ndio mwenye ile nini, sijui, semeni nyie, siseme mimi. Au pengine walioumwa mwaka mzima ni watu watatu, Wale 7 katika 10 hawajaumwa, maanake zile ndio wamefutwa. Mwaka ujao watu wengine zile hazimo hesabuni, na hawajajiunga tena mwaka mwingine, wasije wakaumwa wakenda. Jamani, mmenifahamu? Si ndivyo ilivyo vipi? Maanake si uzuri. Sasa uhalali watoka wapi? Watu wanapenda kwa sababu kuna dhulma, na dhulma yapendeza. Wajua dhulma vipi? Ni kwamba mtu kaumwa, maradhi aliyoumwa alikuwa atumie milioni 50 tupo, aende nje, hana uwezo, basi anapata kwa nini anapelekwa? Wapelekwa kwa pesa za nani? Wanifahamu? Za kwako wewe ulizotoa ni ngapi? Ni zile za fulani na fulani na fulani na fulani ambao wao hawajaumwa hata na jino. Kwa kweli haya ni mitihani. Hivyo hivyo hizo bima nyingine, sijui za ajali, sijui za nini, si ndio? Mimi toka nimiliki Vespa ita mwaka wangapi? Na kila mwaka wakatanie bima ya ajali, lakini hujawahi kupata ajali, au unapata ajali pia hupewi. Tuko pamoja? Kwa hiyo afaidika nani? Tupo eh? Lakini nataka niseme jambo. Kuna tukisema kwamba haifai, maana yake kuna mambo hayafai lakini yanabidi yafai. Tupo? Kuna mambo asili yake vipi? Hayafai, lakini inabidi yafanyeje? Yafai. Na ukisema mie sifanyi, utapata dhambi. Sasa si tunajua kwamba mzoga haramu haufai, si ndio? Lakini kuna mazingira inabidi sio unafaa, na kuwa wajibu ule. Ukisema mimi siutaki, waingia dhambini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dharura, kwamba sasa ushalazimika. Tuko pamoja? Kwamba sasa nitaingia kwenye tatizo kubwa, wafahamiana. Inabidi wewe hapa anasema adharuratu tubihu mahdhurat. Ndio kama hivyo Sheikh anasema kumbe hizi zote hazifai. Kuanzia leo sikati bima kwenye gari yangu, wala sikati bima kwenye pikipiki, wala sikati nini. Hivyo bwana ni vitu vya lazima sasa hivi. Hujakata utajitia kwenye nini? Matatizo. Ndio akasema bwana, tena ukikamatwa na askari wamsomea aya. Ah bwana, Allah akasema kule la taakulu riba. Hiyo aya haifahamu yeye. Na hata kama ifahamu ndio atakwenda kuweka ndani ya kupiga nini kweli. Kwa sababu ni jambo ambalo lishalazimishwa kiserikali kwamba lazima ufanye kwa serikali zetu. Serikali za wenzetu si lazima mambo ya bima. Mimi nakumbuka South Africa nilienda, mambo ya bima ni hiari ya mtu. Ukikata sawa, hukukata zile za barabarani zile, wala hukamate na askari kwamba eti hukukata bima chombo chako. Kama hukukata ni hiari yako mwenyewe. Sasa ukipata ajali si utaliburuga mwenyewe ukajitengeze mwenyewe. Si jambo la kulazimishwa kwamba lazima mtu na hiari, lakini kwa kwetu ni jambo la lazima. Hujafanya wewe utakuwa wapoteza mapato ya serikali. Ndio maana nikasema mimi nataka nifike nyumbani maswali mengine nipunguzeni kidogo. Jamani, huko sasa tumefahamu eh?
Naam.
Wallahu a'lam.
Mimi tena nitakuja kwa maelezo ya ile nyumba ile pale funguo.
Na
Natuambia kilinzi tuizoee zoee.
na
Sabuni tulipotakuwa twende tukakutana na kadhi pale kwa ajili ya kuozesha. Tulikwenda na shehe wangu pale. Akasema hii nyumba ni hatari. Nyumba ile kule barabarani si nyumba
Kadi anasema au
salama. Omari. Hii nyumba uione kule barabarani lakini haifai, sababu unaweza ukaja ukaangukia umevuka sio kwenye nyumba. Mfano unaweza ukaenda ukasema nitasikiliza tu na mimi nizoee hapa, ni haki yangu kwenda kusikiliza. Lakini ukija mtu kwamba Mwenyezi Mungu akujalie ubebe kidogo umesinzia hapo hapo Dar es Salaam na kuta mtu ameanguka kalala sana koroma
Nafikiri mmemsikia Sheikh kabisa. Bado mimi narudia pale pale kwamba hayo yote yanatosha ule ulazima wa vipi wa kwenda, kwa sababu ina maana utakapokuwa unakwenda ndio utayajua hayo, utakapokuwa huendi ndio hujui chochote. Tupo eh? Lakini utakwenda pale kwa sababu na wao wenyewe wanatangaza kawaida, wanafanyaje? Wanakwambia sawa, wengine bwana wewe zima simu zako. Tupo eh? Utakuwa kwenye simu hizi.
Nimesahau msikitini hapa zamani.
Sasa ndio hayo unatakiwa sasa ule umakini. Watu wanakwenda shehe. Tupo eh? Na kwa hiyo yote ni yule kwenda, kwamba utakapokuwa unakwenda ina maana utajua kwamba huko hapakitakiwi nini. Tupo eh? Na nini hakitakiwi. Na sio kwamba muda wote hakutakiwi, kuna muda maalum tu hakutakiwi hayo. Pale ambapo pengine yule hakimu kishafanyaje? Kishaingia. Lakini kabla hakimu kuingia unaweza ukapiga simu nyingi tu. Vipi leo? Si ndio? Au uko kule ndani ndani tu hujaingia, unafanya tu kawaida. Lakini sasa haya ni lazima uwe unakwenda. Kama huendi ndio hiyo shida. Kuna siku utakuja pelekwa kwa lazima. Sasa hiyo siku unaopelekwa kwa lazima sasa ndio hiyo shekhe, utakuja jamba mle uambiwe wewe unajamba mahakamani wewe kwa kifungu namba fulani, basi mtu mjambaji miezi miwili. Si boga sasa hujazoea.
Jamaa kafungwa juzi.
Kafungwa kwa sababu gani? Kajamba mahakamani, sawa lafi. Na shekhe woga, ushuzi hauzuiliki. Utaubana ule, ukiubana mara unatoka kwa kubana ule. Yote yanatokea. Ndio shekhe anahakikisha kwamba kumbe kuna mtu kafungwa kajamba. Uoga huo.
Tena toroka mahakamani.
Kwa hiyo inatakiwa tuende, ila tu unapokwenda kama ndio unakwenda usiende we kama we peke yako, fuatana na mtu ambaye angalau ukishakwenda kwenda atakwambia kwa bwana, hapa fanya hivi, huko humu sasa hivi usifanye hivi. Kazoea, shazoea basi unajua mnyosha muda wala haina shida. Lakini ondoa ile imani ya kwamba ile nyumba haifai miesendi kwa kutegemea kwamba hutokwenda. Ile nyumba bana, mpaka wacha Mungu mule wanakwenda, na ndiyo nyumba yao hasa. Wewe kuwa mcha Mungu, lakini Allah atuepushe mbali kule, waweza fanyaje? Waweza pelekwa kwa lazima, kwa dhulma. Bana, mtu anapeana kesi tu, pigwa kesi basi na kwenda kule. Sasa ndio hapo unakwenda shekhe, unajamba mara nne na unakuwa kila mjambo miezi miwili, shida hiyo. Wallahu a'lam. Kwa tuendeni jamani, tupate kutoka nini? Woga. Sio kule roho. Sio kituo cha polisi tu. Kwani hata kule pale kituo cha polisi tu. Basi tayari mtu akianza kuona kile anaanza kutetemeka, anaanza kutetemeka. Tupo eh? Tena mtu ukimwona na ile nguo, tena pengine uko mitaani pamoja mtembea, lakini sasa ile mavazi tu akivaa sasa unaanza kutetemeka. Ndio tutoke woga, hayo katika majumba yetu ambapo tunaweza kuingia muda wote, Allah atuepushe mbali. Tuingie kwa usalama, tusije tukaingia kwa hali mbaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.